Mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mume wake, sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mtu anapokuwa kwa wazazi wake, anakuwa na malezi ya wazazi wake, anakuwa na malezi ya familia yake. Mtu mume, mtu mke, hawa watu wanakutana wawili. Je, kila mmoja aendelee na tabia yake? Jibu ni hapana. Hawa wawili watatengeneza tabia moja ambayo itawafanya waishi vizuri, nao watengeneze familia ambayo itakuwa na maadili ya wao, kwa sababu wao ni wazazi. Ndugu yangu, labda kwenu umezoea upendo ni kutoana ngeo, lakini sisi huku kwetu upendo ni kununuliana kanga na vitu vizuri vizuri. Umezoea kwenu ni kupigana na kunyanyasana, kusemana vibaya. Huku kwetu amani, upendo, furaha ni kuongeleana maneno mazuri mazuri mazuri. Vile ulivyozoea kwenu sivyo uzoee kwetu. Kwetu ni kwetu na kwetu tutaunda sheria yetu sisi wenyewe. Ni vigumu kuunda sheria ya himaya nyingine. Himaya yetu ndiyo tunaiundia sheria. Pendwa mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kunitazama. Najua wanandoa wengi wamenitazama, wamenisikiliza na ninaamini wanalo la kujifunza kwa haya ambayo nimeweza kuyatazama au kuyaongea. Nikutakie siku njema, nikutakie siku yenye mafanikio mema, nikutakie kila laheri kwenye maisha yako. Na ukumbuke tu mwisho wa kipindi hiki kuna vipindi vingine lukuki ambavyo vinakuja kutoka kwangu. Niite Ndauka Clavian International the Fight Afrika Mashariki na Kati. Unaweza ukanisaidia kumaliza aga.